Sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu.
Testimonies without the test. Hakuna ushuhuda bila majaribu. Ndio kuta kwenye maisha mitihani itainuka. Hii mitihani na majaribu ikiwepo, si ya kutuweka chini, inatengeneza nafasi ya Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Wale watu wanakuonana na uniform, watajuaje nguvu ya Mungu huyo unayemtumikia na hiyo uniform? Ni wakati uko chini, wakuone mpaka nyumba inakaribia kufungwa, wale wakati mwingine hata magonjwa yameingia, wakuone wasubiri kumwacha Yesu. Ukibaki pale ukiwa mwaminifu, Mungu anapokuinua watafunga midomo na kukiri kwamba unayemwabudu wewe ni Mungu wa kweli, Mungu aliye na mamlaka na uwezo. Nebukadneza alijua kuna Mungu. Ilibidi Shadraka, Meshaki na Abednego wawekwe kwenye tanuru la moto. Akashuhudia ameweka vijana watatu, lakini anashangaa ameongezeka na wanne. Kuangalia vizuri, hata nguo zao, wacha moto, hata moshi hujaathiri nguo zao. Hapo ndio akakuja kugundua kumbe kuna Mungu aliye mkuu kuliko miungu yangu. Leo hii wewe ni mama, unaombea mume wako aje kanisani, unaombea mama yako amjue Mungu, unaombea ndugu zako amjue Mungu, kwa sababu kuna watu ambao uko hapa wewe peke yake ndio unamtafuta Mungu. Na yeye Mungu akaamua kujibu hiyo sala kwa alipojibu akina Shadraka, Meshaki na Abednego, ukapitishwa kwenye hali ngumu mpaka ndugu zako tumbo moja ndio wanakukatisha tamaa. Anambia wacha ujinga, utakufa na huu Kristo wako. Twende tukupeleke. Hapo sijui watu wanapelekwa wapi, lakini wanaambia hapo twende tufanye nini? Tukupeleke, utakufa na huu Kristo wako. Unapobaki mwaminifu kwa Kristo, kwa imani hiyo nayo kwa Mungu, Mungu anapokuinua watakuja kushuhudia kwamba Mungu wako si Mungu wa kuchezea, ni Mungu aliye na mamlaka na uwezo. Lakini wengi wetu badala ya kumpa Mungu hiyo nafasi, tunapopitia changamoto tunaingia kwenye manunguniko. Wacha niwaambie kina mama, mimi nimekuwa marikiti miaka yote. Nafanya biashara, mimi wanatengeza maua, narembesha maharusi. Hiyo ndio kazi Mungu amenipa, kando na kutangaza injili yake. Nimekuwa Marikiti miaka yote, Boaziri Plaza. Wale wanajua Boaziri Plaza ni mahali matatu za Bamburi Mtwapa zinasimama Marikiti. Hiyo nyumba ilikuwa supermarket kitambo. Sasa ni free market inauzwa viatu. Nimekuwa pale ndani for over 8 years. Lakini pale Cathedral kulikuwa kunatengezwa maua, fresh flower, na mimi ninajua kutengeza maua. Nikawa naomba paroko wangu aliyeondoka Father Korea nipate nafasi pale ya kufanyia kazi. Nikawa naomba niandike barua, nikaandika barua ya kwanza, barua ya pili, barua ya tatu. Lakini ilikuwa haiendi tu. Nafikiri kwenye parish council kuna mtu alikuwa anakanyaga breki kidogo. Sema wewe tulia mwanzo, utakujaje hapa? Unajua wanadamu ni wale wale hata ndani ya kanisa. Hatutakiani mema. Ile kuna mtu alikuwa anakanyaga breki, lakini riziki ikiwa ni yako, Mungu lazima atakupa. Wala usio na wasiwasi, hata wakakanyaga waya, bado stima itafanya kazi. Mungu akiaminisha, mambo lazima yatakuwa salama. Haya, Romans 8:28 huwa inasema kila kitu hufanyika kwa wema kwa wale wanaompenda na kumwamini Mungu. Everything works for good for those who love and trust Christ. Nimealikwa na Father Mike, sasa ndio paroko wa Mikindani, akiwa Taru. Nikaenda Taru semina wiki moja. Nimepewa barua, Father Korea amesaini, nimeondoka nimeenda Taru. Nilipomaliza semina kurudi, kesho yake naenda kazini, nilichokutana nacho mahali nilikuwa nafanyia kazi nimevunjiwa na Wasomali. Hiyo ndio vitu nilikuta. Yaani nilikuwa na kila haki ya kumuuliza Mungu kweli. Wiki nzima nimetoka shambani kwako. Watu wiki nimefunga kazi. Hii ndio malipo. Sikuuliza maswali, I was calm. Nikakusanya vitu vyangu, nikaweka kando, nikaambia jirani aniangalilie. Nikachukua miguu yangu, nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani nikamwambia Father Korea, huduma imekuwa nzuri, nimemaliza, lakini nimerudi sasa sina mahali pa kufanyia kazi. Nilikuwa nakuomba mahali nikiwa na mahali, sasa sina. Father akaniambia niandike barua nyingine. Kumbe ilikuwa ndio wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Nilipoandika hiyo barua, sasa kulikuwa nafikiria kulikuwa na mtu anakanyaga break, ikawa ndio wakati wa Mungu. Hivyo ndio sasa nimepata sehemu. Ukinitaka sasa utanipata Cathedral, na niko mahali ambapo ile kazi nafanya saa hii singeweza kufanyia mahali nilikuwa. Ili uelewe, katika machozi unayopitia bado uwepo wa Mungu uko ndani. Usione unapitia hali ngumu ukafikiria Mungu amekuacha. Isaia 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, Mungu anasema hata mkipita kwenye moto nitakuwa pamoja nanyi, hamtaunguzwa. Mkipita kwenye mafuriko God is still there in the presence of what you are going through, in the midst of your tribulations and tears, the presence of God is there. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi 16. Biblia inasema Mungu ndiye aliyekuumba ndani ya tumbo ya mama yako, akaunganisha na viungo vyako vyote. Anamalizia kwa kusema mstari wa 16, na anapanga siku zako zote. Hakuna kitu kinaweza fanyika kwenye maisha yako bila Mungu kujua. Wakati mume wako ametoka nje ya ndoa, Mungu anajua. Wakati watoto wako wamekosa kukutii, Mungu anajua. Wakati biashara yako imeenda chini, Mungu anajua. Na ukiona ameruhusu, create a positive mind, mwambie Mungu, uliniumba na ukapanga siku zangu. Kama umeruhusu haya yafanyike, naomba kukuona kwenye hali hii. Hapo ndio ushindi unaingilia. Wakati unamjulisha Mungu, ninajua unajua yale ninayopitia. Na si kwamba nanung'unika. Mungu naomba kama umeruhusu nifungiwe nyumba, kama umeruhusu biashara yangu iende chini, Yesu naomba jitukuze in the same situation. Na hapo ndio ushuhuda unapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Imani kwa Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ambacho ningetamani tupate muda mzuri, kwa sababu naona nakimbizwa na muda sasa, ni kitu kinaitwa msamaha. Hiyo singetaka tutoke hapa bila kukumbushana. Msamaha. Mama Mkristo, wewe ni mwepesi wa kusamehe. Tunapozungumzia msamaha, niseme hivi, kuna watu wanatabasamu kwa sababu jirani anatabasamu. Kuna watu wanacheka kwa sababu jirani anacheka. Hebu nisaidie kuuliza jirani yako, muulize, is your smile original?
Smile yako ni
Muulize tabasamu lako ni la kweli ama ni kuigiza?
eh? Mara ingine inabidi.
Kwa sababu wako watu unaona anatabasamu, ila hii hali unayoiona hapa nje na hali iliyo hapa ndani ni watu wawili tofauti. Najua wengine especially wale mama tumboni, hii tumefundishana sana hata sio mara moja. Ina hili nina kanda wengine wanakutana naye. Hii ni DVD ya uponyaji wa ndani, ukitaka utapata. Mwanadamu huwa anasema ameumbwa katika sehemu tatu. Mwanadamu ana mwili, ana roho na ana nafsi. Na hizi sehemu tatu, kila sehemu ina kazi yake. Mwili wa mwanadamu ndio sehemu iliyokubeba wewe, ni nyumba uliyopewa kwa siku utakazokaa hapa duniani. Hiyo ndio nyumba utakaa ndani yake, ni box. Lakini siku yako ya mwisho ikifika hapa duniani, nyumba hiyo itabaki hapa. Ndio maana wakati wa mazishi unasikiaga watu wanasema tukutane Makadara saa 2, mwili wa fulani utatolewa saa 2. Ukisikia hiyo statement ikusaidie kuelewa ni mwili tunaenda kutoa, lakini mwenye huo mwili ashafanya nini? Ameondoka. Yaani ina maana wewe na mwili wako ni watu wawili tofauti. Ingawa ukiangalia kwenye maisha ya sasa, mwili ndio watu wanashughulikia kwa bidii yote bila kushurutishwa. Ndio unakutana watu wanarauka kazini lakini wanachelewa kwa misa. Mtu anachelewa kwa misa Jumapili, lakini saa 11 yuko Kongowea. Kwa nini? Kwa sababu Kongowea ni riziki. Kongowea ni kwa ajili ya mwili, chakula kizuri kwa ajili ya mwili, gari nzuri kwa ajili ya mwili, nyumba nzuri kwa ajili ya mwili na roho zetu. Hii sehemu nafikiria ilitangazwa. Na mimi nadhani hakika hawa si wakina mama wote wa South Deanery. Kweli ama si kweli? Kama ingetangazwa kuna mtu politician anakuja Migombani na anataka kukutana na akina mama wote, na kuna kitu watu watapewa. Wewe fadha, ungegongoa mlango saa 10 za usiku. Akwe baraka, tumefika, tumekuja fadha, fungua. Kwa sababu ya nini? Money, pesa. Lakini wakisikia ni injili, wasikia ni mafundisho ya sasa, sisi wanaenda kwa pesa, ya misa inatosha. Mwili unakubeba. Sehemu ya pili inaitwa roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ndio sehemu inayomjua Mungu, inampenda Mungu na ndio sehemu itakayorudi kwa Mungu. Ile sehemu inakufanyaga uje kwa sehemu. Kilichokufanya ujiunge na shirika la kina mama, kinachokufanya usome Biblia, kinachokufanya saa hii umekaa unanisikiliza, unasikiliza neno la Mungu, sio mwili wako. Mwili wako ukiulizwa anything spiritual, mwili haupendi. Kile kitu kinapenda Mungu, sehemu yako inayopenda Mungu ni roho ya mwanadamu. Sasa hiyo sehemu nyingine imebaki, hiyo ndio yenye shida tukizungumzia msamaha. Nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu ina kazi mbili. Kazi ya kwanza ya nafsi ya mwanadamu ndiyo memory card. Wale ambao wanatumia simu kama hii, ukiweka video kama anapochukua itakuwa stored katika memory card. Uweke music kwa simu itakuwa kwa ile memory card. Memory card ya mwanadamu ni nafsi yako. Ina maana kwamba kumbukumbu zote za matukio yote uliyokutana nao kwenye maisha tangu conception, ulikuwa unaingia kwenye tumbo la mama, kilichofanyika kwenye maisha yako kuanzia dakika ile mpaka saa hii, Kimehifadhiwa kwenye nafsi yako. Kazi ya pili ya nafsi ni kufanya maamuzi. Niende kwa semina ama nisiende? Nijiunge na CWA ama nisijiunge? Nile hii chakula ama nisile? Maamuzi ya mwanadamu inafanywa ndani ya nafsi. Sasa shida ni kwamba ikiwa nafsi ina maumivu, ina kumbukumbu ambazo zina machozi ndani, yakatengeza kidonda ndani ya nafsi, hicho kidonda ndio huwa kinafanya maamuzi kwenye maisha yako. Mfano ambao wanapenda kutumia, ukikutana na msichana ambaye amenajisiwa, raped, ukisikia msichana anakuambia I will never get married in life, usifikiri hata siku moja huyo mama ama huyo msichana hawezi taka kuwa mke wa mtu ama mama ya mtu. Kinachofanya maamuzi ni kidonda alichopokea kwa kitendo alichofanyiwa. Ndio unakuta nchi yetu ya Kenya ukabila unahusiana na masuala ya hapa ndani. Sipendi wa Kikuyu, sipendi wa Kamba, sipendi wa Taita, sipendi wa Giriama. Unauliza huyu mtu, umekutana na Wakikuyu wote? Hapana. Umekutana na Wajaluo wote? Hapana. Umekutana na Wagiriama wote? Hapana. Kilichofanyika, alikutana na wawili watatu kutoka hilo kabila, akafanyiwa jambo ambalo liliumiza moyo wake, na kwa sababu ilitengeneza kidonda, hajaweza kusamehe. Kila kidonda huwa kina generalize. Wakikuyu wote wako hivi, Wakamba wote wako hivi, Wagiriama wote wako hivi, but it is not reality. Sasa mama, tangu ulipozaliwa mpaka hapo umefika, ni mangapi umefanyiwa kwenye maisha na bado yako hapa ndani? Kwa sababu ni somo ndefu, sitarudi kule mwanzo. Wacha tuzungumzie yale ambayo unayakumbuka. Mwanadamu anapokea maumivu kupitia stages. Stage ya kwanza ni wakati wa conception. Ulipokuwa unaingia kwenye tumbo la mama, nini kilifanyika wakati ule? Kwa sababu Mungu amekusudia tendo la ndoa linapofanyika kuwepo na mambo matatu makuu: amani, furaha na maelewano. Hayo mambo matatu yasikosekane wakati tendo la ndoa linafanyika. Tendo la ndoa ndio linasababisha mwanadamu anapatikana, ndio maanake mimba inapatikana. Ikiwa wewe ukiingia kwenye tumbo ya mama yako, lile tendo la ndoa likifanyika, hakukuwa na maelewano, furaha na amani, unaanzaga kupokea maumivu on the spot. Na hata nyinyi wazazi mlio hapa, hata kama uko kwenye ndoa, hii naambiaga wanaume wananiangalia na waambia hata kwenye ndoa, tendo la ndoa linapaswa kuwa kwenye maelewano, furaha na amani. Likifanyika kinyume na hayo matatu, mimba ipatikane, yule mtoto anaanza kupokea maumivu on the spot. Ndio unakuta mama akiwa amenajisiwa ashike mimba, kwa sababu alikuwa hajapangia mimba, utakuta yule mama kitu cha kwanza anakataa ile mimba. Kweli ama si kweli? Na ile kukataa, hata kama hatatoa hiyo mimba, ile kukataa, ile hisia ya kukataa inaadhiri yule mtoto, inaanza kuweka maumivu ndani mwake. Spirit of rejection inaanzia pale. Stage ya pili ambayo mwanadamu anapokea maumivu ni wakati wa miezi 9. Ukiwa kwenye tumbo la mama, whatever happens to a pregnant woman does not only affect the mother but even the baby inside her. Niliwaambia Timbwani, siku moja nilienda kufundisha Dandora Parish, Holy Cross, Nairobi. Tukafundishana semina, alafu nikafundisha somo hili la uponyaji wa ndani masaa mawili. Nilipokuwa naenda anatoka kwenda lunch, tumemaliza session ya kwanza. Mama moja alinifuata nyuma, akaniambia, mwalimu, naomba kuongea na wewe. Kwa nini? Yale ambayo unazungumzia ndani ndio ninayoyapitia. Tukakaa hapo kwenye jiwe. Ananiambia, mwalimu, mimi ni mke wa ndoa, pete iko kwenye kidole. Niliolewa msichana kabisa na kijana rasmi, walikuwa wote wanakwaya parokiani. Walipofunga ndoa wakapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu na mtoto wa nne. Walipopata mtoto wa nne, mume wake akamwambia mke wake, hapo ni mwisho, kuna kupata mtoto mwingine. Wamekubaliana kama wanadamu, lakini akina mama, mtoto ni zawadi ya nani?
Na Mungu.
Walipokubaliana kama wanadamu, Mungu akawaambia, nyinyi hamjui, mtajua hamjui, mimi ndio natoa. Mama akashika mimba. Mama aliposhika mimba kwenda kuambia mume wake, jamani mwenzangu, mimi ni mjamzito. Kitu cha kwanza yule mama bwana alimwambia, sitaki malaya kwangu, pelekea mwenyewe mzigo wako. Huyu ni mama wa ndoa, hajatoka nje ya ndoa. Kuanzia dakika hiyo kwa miezi 9, mume wake alimfanyia kile kitu unaweza kufikiria, atamtukana, atampiga. Lakini mama, kama vile nimekuja kutambua neema aliyopewa mama ni neema tofauti na mwanaume. Yale ambayo mwanamke anaweza kuvumilia ni tofauti na yale ambayo sisi wanaume tunaweza kuvumilia. Yule mama akavumilia miezi 9, mateso yote hakutoka kwa ndoa yake. Akalea mimba mpaka akafika wakati wa kujifungua. Alipojifungua, alijifungua mtoto wa kiume. Sasa cha kushangaza kwa neema ya Mungu, alipojifungua mtoto wake wa tano ambaye ni mtoto wa kiume, mume wake ambaye alikuwa amekataa mimba, mtoto alipozaliwa, kwa neema ya Mungu akabadilika, akampokea mtoto, amempenda mtoto, amemlea mtoto, ameprovide everything kwa kijana wake. Wakati tunakutana kwa semina, yule mtoto ni kijana wa miaka 21, lakini utashangaa mama ananiambia, For the 21 years, kwa miaka yote 21, yule mtoto hajawahi kuita baba yake baba. Anachukia baba yake kupita kiasi. Anaambiaga mama yake, huyu mtu nitakuja kumuua. Ninaomba niulize kina mama, kama umenielewa vizuri. Baba si alikataa mimba? Si ni kweli alikataa mimba na akatesa mama? Lakini mtoto alipozaliwa, yaani kulingana, mtoto alipozaliwa, baba hajakataa mtoto. Amemlea mtoto, amemsomesha mtoto, lakini jiulize hiyo chuki ndani ya mtoto imetoka wapi? Ili uelewe kiumbe kikiwa ndani. Ndio maana kanisa Katoliki imani inafundisha kwamba mbegu ya kike na ya kiume zikipatana, fertilization ikifanyika, huyo ni mwanadamu. That's why the church is against abortion. Ndio maana kanisa linapinga mambo ya kutoa nini? Ya kutoa mimba. Ni mwanadamu ameingia ndani na ana hisia zote. Sasa niwaulize, turudi sasa kwa sisi. Hapo ulipo mama, watoto wako wote uliozaa, hebu nikukumbushe, miezi 9 ile mimba ilipopatikana uliikubali? Hata kama ulitoa hiyo mimba, ule mtoto kwa sababu inazalishana nini? Mtoto kama yule ndio unakutana kuna mtoto anakuwa na uhusiano mbaya na mzazi. Lakini ukiuliza mtoto, mama yako alikufanyia nini? Hajui. Na wewe mama ukijaribu kufikiria nini nilifanyia mtoto wangu, hujui. Rudisha mawazo nyuma. Ulipokuwa na ile mimba ilikuwaje? Kwa sababu kwa mfano, mama akiwa na mimba inaweza pata complication. Ukasikia mama anasema huyu mtoto ataniua, huyu mtoto kwa nini nilishika hii mimba? Mama anatamka yale maneno kwa sababu ya uchungu anaopitia, lakini yale maneno hayapotei kwa hewa, yanazalisha kitu ndani ya kiumbe kilicho ndani. Ukiona jirani analala, nilisema piga start. Unajua sasa masaa yameanza kuwa mabaya. Ukiona jirani anaanza kujigawia shamba, hiyo ni ya mwalimu, hiyo ni ya paroko, na hii ni ya chairman wa kanisa, piga start kidogo. Stage inayofuatia ni wakati wa kuzaliwa. Ulipozaliwa ulipokelewa na mikono miwili. Inawezekana ulizaliwa mtoto wa kike, kumbe baba na mama walitaka mtoto wa kiume. Ulipotoka tu wakaona ni mtoto wa kike, ukakuta pengine wamesema ah, tena ni msichana, ah, tena ni wa kike. Hiyo ah, tena ni wa kike haishii kwenye hewa. Haujapokelewa na mikono miwili, unapokea maumivu pale. Stage inayofuata ni 0 to 5 years. Katika utoto wako nini kilifanyika? Ninawaambia mambo haya kwa sababu katika maisha you cannot give what you do not have. Kama unakuwa na maumivu ya ndani, hayo ndio huwa unapatia watu. Mnakumbuka tukianza asubuhi niliwaambia kuna watu wanaishi kama cactus. Akienda huko amedunga, akienda huko amedunga, wengine si kupenda, hata hajui kwa nini anakuwa vile. Ni maumivu ya ndani. Kwa sababu ukiwa na maumivu ya ndani yanasababisha kitu kimoja, uncontrollable anger. Mtu aliye na maumivu ya ndani ana hasira ambaye hawezi kuitawala. Huyu ni mtu ambaye akifanyiwa kitu kidogo analipuka na hasira ambayo hata baadaye akiwa ame calm down anajishangaa nini kilikuwa kimenikasirisha. Sasa tuachane na hayo, tuje kwa stage ya mwisho kabisa, miaka 18 mpaka sasa. Nini kinafanyika kwenye maisha yako mama? Saa hii as we speaking. Kuna wengine tunaumia kwenye ndoa, mwenzako anatoka nje ya ndoa na kabisa mpaka wanaparokia wanajua. Hiyo ni kitu ambaye kutoka wakati mwenzako wa ndoa anatoka nje ya ndoa, naamini ni kisu kinachoingia kwenye moyo wako, ni maumivu makali. Pengine ndio hali unapitia. Nataka nikwambie Mungu anajua na anatarajia leo tunapoingia kwenye sala, the most effective medicine ya kupokea maumivu ya ndani ni kusamehe. Inawezekana wewe ni mama mjane, mume wako alipokufa walikuja ndugu zako, wamechukua kila kitu cha mume wako. Unalea watoto wako na shida, na mali ya mume wako unaiona ndio ile, vitu vya mume wako marehemu ndio zile, lakini umenyanyaswa na mahali uliolewa. Wengine mume wako yuko hai, lakini unaishi kama mjane. Yuko hai hajakufa, lakini unaishi kama nani? Kama mjane. Ndio hata tulisema sasa the other way round. Najua kuna kina mama mpaka kwenye tendo la ndoa unateswa katika masuala kama yale. Yaani mume yuko, wacha hata na tendo la ndoa, hata majukumu. Kutana na mama mmoja parokia moja ya West Deanery. Yule mama ananiambia, na ni mama kijana kijana, si mama mzee. Mzee wake amekimbia majukumu. Yule mama ndio auze kibanda cha mboga, anachopata pale ndio kilipe school fees, ndio kilipe nyumba, ndio kinunulie watoto chakula, na ameolewa, mume yupo, si kwamba amekufa. Kuna kina mama hiyo ndio hali wanapitia. Yesu anajua. Na ukichukua nafasi ya kumwambia Yesu, uchungu nimechoka nao, Yesu ataingilia kati na ataleta mambo sawa. Kuna kina mama hapa ulizaa watoto, leo unakaa ni kama ambaye hukuzaa. Wako huko, wanasaidia huko, lakini wamesahau hata kama wana mama. Wengine hata wamefika kiwango cha kwamba wanaweza kukutukana na ni wewe ulizaa, ulibeba miezi 9 ndani, inaumiza. Wengine tumeumizwa na marafiki zetu kutoa siri zetu nje. Ulikuwa na rafiki wa karibu, ukamwambia mpaka mambo ya chumba cha ndani, ameyazungusha mpaka kwenye parokia, watu wanajua, inaumiza moyo.
Wengine tumeumizwa kwa kudhulumiwa haki zetu, na wengine umedhulumiwa na haki na ndugu yako tumbo moja. Najua wakati nilikuwa nasema kuna watu wasalimii dada zao na ndugu zao, ulikuwa sema wewe mwalimu hujui wewe. Wewe hujui yale nimepitishwa na huyo dadangu. Ni kweli sijui, lakini Yesu anajua. Unapomkaribisha in that situation ataweka mambo sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina milele.
Maumivu, kusamehe waliokuumiza. Umeolewa kwenye familia ambayo umewazalia watoto, umezaa mpaka wajukuu, lakini hujawahi kubalika kwa hiyo familia. Yesu anajua. What you need to do, forgive. Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24 na 25. Biblia inasema mkija kusali, muamini mnachoongea mmekipokea, lakini wasameheni wote waliowakosea. Msamaha ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na it is not negotiable with God, it is compulsory. Kwa sababu Mungu anajua kwa nguvu zako huwezi, lakini ukiitisha neema zake utatoboa. Maneno saba ya Yesu msalabani. Na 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 na. Na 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 na.
Mwokozi aliyanena mwenyewe, tumwimbie ndo msalabani, tumwimbie kwani aishi milele.
Maneno saba ya Yesu msalabani. Neno la kwanza. Neno la kwanza alilotamka, wasamehe kwa sababu hawajui msamaha.
Wasamehe, wasamehe hawajui wanalotenda.
Hiyo Marko 11 mstari wa 25 anasema lazima muwasamehe waliowakosea. It simply means usiposamehe hutasamehewa, na usiposamehewa baraka za Mungu sahau. Mimi nilisikia na kina mama wachungaji wale wanakumbuka yale nimeyapitia mwaka juzi. Nilikutana na msichana miaka ya nyuma. Nikakutana na msichana nikampenda. Na tulipokutana na msichana alikuwa anaingia first year university, Kembu University. Nikampenda na upendo wa kweli, si wa kubahatisha. Nakumbuka akiniuliza, akaniambia, aha, mimi naenda shule na kile naenda kusomea kitachukua miaka 6. Utanisubiri? Na mimi boy child nilikuwa ndio nimependa kweli. Yaani nimependa kabisa hata sioni. Kawaambia nitasubiri. Na kweli nikaamua kusubiri. Nimezunguka. Mimi nimefundisha kwingi, nimefundisha Tanzania, nimefundisha Uganda, nimefundisha hata hiyo Kongo, nimezunguka jimbo la Mombasa, nimezunguka Nairobi, nimezunguka. Ina maana kwamba nimekutana na wasichana wazuri. Lakini nikapenda huyu na nikafunga moyo wangu, macho yangu ni huyu. Nikasubiria miaka 6. 2019 aligraduate kabla ya corona ingie. Alipo graduate sasa kile kilikuwa kinatuzuilia mimi na yeye kuingia kwenye maisha ya ndoa ni shule yake, kwa sababu I was not in a position ningeweza kumsomesha katika masomo alikuwa anasoma, na ikawa kwenye akili yangu siwezi nikaoa msichana wa mtu aje kwa nyumba yangu alafu tena bado wazazi ndio wanaendelea kujukumika katika kumsomesha. Kwangu ilikuwa haingii akilini, so nikaamua kusubiri. Alipo graduate 2019 November, December tarehe 14 sitawahi sahau, tulikuwa tunatumikia jumuiya Kadhiki. Nikasema siku hiyo nitajikaza kama mtoto wa kiume. Nikaenda official introduction kwao, ni mmojawapo ya parokia za Central Deanery. Nikaenda peke yangu. Ungeniona na shopping, tumsifu Yesu Kristo. Ungeniona na shopping, lakini nashukuru Mungu nilienda kama mwanaume. Sikuenda hivi hivi. Huyu ni mtoto wa watu na huku ni kwao, siendi hivi hivi. Kama shopping vizuri, nikaenda nyumbani. Nikapokelewa, mamake alikuwa anajua kuna mahusiano na msichana. Nilijua mama kabla ya kujua msichana. Hata wakati najua msichana sikujua msichana ni mtoto wa huyu mama. Na mamake ni mtu napea heshima. Hata saa hii baada ya yale yalifanyika bado namheshimu, ni mama mzuri. Mama mzuri kabisa na maadili mazuri. Nikaenda nikapokelewa vizuri. Baba yake ni mkali kupita kiasi, lakini kweli kwa sababu na mimi nilikuwa nimesali, kibali cha Mungu kilikuwa kinafanya kazi. Huyo ambaye ni mkali anaogopewa, tulikuwa tunaongea kama tulijuana miaka 10. Tunaongea mpaka tunacheka. Wakanipokea vizuri, kachinjiwa kuku wa kienyeji, pigia Yesu makofi.
Hapo ulitupwa kabisa,
Nikatafuna kuku wa kienyeji vizuri bila wasiwasi.
ulifukuzwa pale,
Alafu sasa tukaingia chumbani, kijana umekuja, tuambie umekuja kutafuta nini?
si ndio?
Mimi sikuogopa, Mungu alinipa courage. Kajieleza kabisa kama mtoto wa kiume. Hata yule mzee baadaye ndiye alikuwa anaambia mke wake na the doctor, na huyo kijana huyo ujasiri alikuwa wapi? You know, I was talking to him bila kuogopa kabisa.
Kwa sababu nimependa na nimependa kweli, na Mungu anajua sibahatishi, nimependa. Haya. Baba mzee, tulipomaliza nilijieleza, nikafunga na maombi, nikaombea na familia nzima nikaombea. Alafu baba akasema, akaambia msichana wake, sasa fulani sindikiza. Yaani kama kuna siku nilisikia furaha, baba ya mtu ndiye anamwambia mtu sindikiza mwingine, nikajua hapa nimewahi, nimepata.
Hey.
Sindikiza, tukaenda tukiongea sasa, tunaanza mipango rasmi ya kuvuka na kuingia kwenye maisha ya ndoa. Sasa baba akawa anasema kwa sababu msichana ndiye amemaliza, anaenda ule mwaka mmoja wa majaribu, alikuwa anatumwa mbali. Huku uchumi Kenya, lakini sasa hivi sio Mombasa. Tusubiri huu mwaka wa kwanza aende kwenye huu mwaka ambao ni wa kufanya zoezi ya kile ambayo amesomea. Alikuwa anafanya medicine. So tukatoka tukapangia. Na mimi sasa tunajua kile kilikuwa kimezuia ni hiki, sasa ni kusonga mbele. Mwezi mmoja baada ya hapo, moja na nusu, ndio corona inaingia. Naambiaga watu, nyinyi mkipitia corona 2020, mimi nilikuwa napitia corona square. Corona times two. Kwa sababu huyu msichana mwezi mmoja na nusu mambo yalianza kwenda hivi, anapiga kona kule, anazunguka kule, na mwisho wa siku kufupisha story, msichana aliniacha kwa mataa. Baada ya kumsubiria miaka 6, aliniacha kwa mataa. Na ndio hivyo akapanda gari akaenda huko alikoenda kufanya kazi mpaka sasa. Niliumia, mimi nimetoa hii kanga, hii kanga sikutoa jana, ina miaka kadhaa. Lakini hii iliyoko hapa ndani, Mungu alinieleza kujua nilikuwa nafundisha theology, alinipa practical paper. Ili leo ninapokuambia kuhusu maumivu ya ndani, sizungumzii theory. Niliumia kiwango cha kwamba mimi nafundishaga kwenye YouTube online. Nilikuwa nachukua Biblia na kitabu nikijaribu kuandaa somo, siwezi. Machozi yananitoka na kuuliza Mungu, 12 years nimekutumikia kwa uaminifu. Nimezunguka, nimefundisha. Mimi narembesha maharusi, nimerembeshea watu ambao tumekuwa nao youth kadhibu. Ile youth yetu ni mimi karibu peke yangu nimebaki, sina familia. Na mimi peke yangu kwenye hicho kikundi ndio kwa niko kwenye mstari wa kwanza natangaza injili yako. Kwa nini Mungu umeruhusu nipitie uchungu kama huu? Nimezaliwa kwenye familia ya watoto 8. Kwetu kwa familia ya watoto wa mama hakuna mtu hana familia. Wale ambao wananiita uncle, my nieces na nephews wameoa na wameolewa. You can imagine ile aibu ninayopitia hata kwenye familia. Nikawa na uchungu mkubwa, yani ndio naamini sasa kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Ikiwa ni mimi nimesimama mbele yenu na wahubiria, uelewe kuna neema ya Mungu. Nilikuwa nafika kwenye neema nasema hata huko kuhubiri na huko kufundisha na ifike mwisho. You are not fair. Mungu hauko fair. Nakumbuka nilialikwa na Father Mwakiwiu, paroko wa Taveta mjini, St. Paul. Semina wiki moja nikaenda pale. Nilipofika pale nikafundisha Jumapili, nikafundisha Monday, Tuesday asubuhi na waambiwa kabla ya misa, nikasikia uchungu mkubwa ndani, nikamwambia Mungu, mimi drama sitafanya. Kama hutanipa neema ya kusamehe huyu msichana, mimi sifundishi. Hii semina inaishia hapo. Kwa sababu nitasimama mbele ya watu kuigiza. Nitawaambia kuhusu msamaha ambao ndani nasikia uchungu mpaka kesho. Nikamwambia Mungu, fungua njia. Huyu by this time huyu msichana alikuwa ameblock kila kitu kwenye Facebook, namba zangu zote ameblock, siwezi ongea naye. Nikapigia sister mmoja wa kanisa, nikamwambia sister, si unajua yale napitia. Hebu shika hii namba mpigie, mwambie afungue simu yake, nahitaji dakika 10 tu, sitaki zaidi. I need to forgive her and I need to let go. Na kweli kwa neema ya Mungu alipopigiwa na sister akafungua simu. Nikampigia hiyo siku. Nikamweleza from A to Z. Na nikamalizia nikamwambia mimi nimekusamehe na nakuachilia na nakuombea baraka za Mungu. Na wakati nilipata hiyo kuweza kumtamkia msamaha, hapo ndio mzigo ulienda chini, nikapata amani. Na hiyo amani ndio iliniwezesha kumaliza semina wiki nzima. Na hiyo amani ndio iliniwezesha mpaka saa hii nimesimama mbele yenu nikiwaambia Yesu anaweza na simwachi kamwe, nitaendelea kutangaza injili yake. I have peace. Nina amani ndani. Kwa sababu nilisema hivi, yakifanyika nikikutana na huyu msichana, Mungu ulijua. Wewe ndio uliweka upendo ndani mwangu wa kumpenda yeye. Na kama umeruhusu aweze kuniacha na kuniaibisha, wewe unazo sababu, mimi sijui. I trust you. Acha niwaambie. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa kwenye moto. Walimwambia Nebukadneza, hata ukituweka kwenye tanuru la moto, hatutainamia miungu yako. Mungu wetu atatuokoa. Hiyo ni part A. Part B walimwambia hata asipotuokoa bado hatutainamia miungu yako. Inamaanisha nini? Serving God, loving God unconditionally. Hata Mungu asipokujibu maombi yako, umpende hivyo hivyo na umtumikie hivyo hivyo. Na hiyo ndio level Mungu amenifikisha. Mimi hata Mungu anipe mke, asiponipa bado nitatangaza injili yake. Maisha yatakayonibarikia hapa duniani Hiki ninachokifanya nitakifanya mpaka Yesu aje. Sasa sijui wewe, mimi ni Mukiri, napitia haya nimepitia. Watu wameongea mpaka wamechoka. Niliambia kina mama wa Cathedral nikiwafundisha kama vile nafundisha, naambia ninajua huwa mnaongea na yananifikia. Don't talk about Mukiri, don't mind about me. Usishughulike na mimi. Mimi ni wa Yesu na Yesu ni wa kwangu. Yale unataka mimi niwe nayo, hata Yesu asiponipa bado nitamwingine, bado nitamuishia. Na wewe je? Are you serving God professionally? Ikiwa mimi niliweza kusamehe huyo, na wewe chukua nafasi huyo mume wako, kwa sababu niwaambie, nikimaliza hiyo point ya kuhusu msamaha, kutosamehe hasara ni kwako, sio kwa yule ambaye umebeba. Kutosamehe ni kama mimi ninywe sumu, nikunywe sumu alafu nisubiri mama afe, haitafanyika. Niliyokunywa sumu mimi ndio nitakufa. Ndio maana unakutana mtu ambaye hajasamehea, unafika kwa nyumba unakuta mpaka umepikiwa chakula kizuri, sema sina appetite, rudisha jikoni. Wenzangu, unalala njaa, aliyekuumiza ametandika sahani mbili mahali huko. Wewe na yeye nani mwenye hasara? Unalala ukihesabu mabaki, hauna usingizi. Ukipiga mahesabu kama utalipiza kisasi. Na uliyemuumiza analala mpaka saa 4 asubuhi. Anayeumia ni nani? Ni wewe. Leo tung'ang'anie Yesu kwa dakika chache ambazo Bwana nazo kwa ajili ya sala. Mwambie Yesu, nimechoka na haya machozi. Nipe neema niweze kusamehe mume wangu, kwa sababu sio kwa nguvu zako, kwa nguvu zako hauwezi. Wakati mmoja nafundisha sasa na parokia moja, sister wa kanisa, sister, ili ujue maumivu ya ndani hayatambui cheo, hayatambui mtu ni nani. Bora wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, unaweza ukaumiza. Huyu sister alikuwa na sasa wiki nzima, alikuwa anakaa pale juu. Alafu tulikuwa tunamaliza kanisa kila siku. So sister yeye alikuwa anaandaa altari kama kawaida. She's brown, she's beautiful. Akivaa yale mavazi ya sister meupe na msalaba na kitambaa chake, ukimuona, yani unaona tu amani, unaona furaha, unaona Mungu. Alikuwa fundisha somo la uponyaji wa ndani. Alikuwa anasikiliza tu, ilikuwa jioni. Nasikiliza na kitabu chake na kalamu. Watu walipoondoka baada ya sala ya mwisho, akanikuta akaniambia, "Simon, unafanyaga appointment na masista?" Nikamwambia, kwa nini sister? Ningetaka tuonane. Nikamwambia ni sawa, kesho kabla ya semina ianze saa 3, tukutane kwa chapel saa 2. So kesho yake tukakutana kwa chapel. Tulipokutana na sister, nikafungua kwa sala fupi, less than 5 minutes. Alafu nikamwambia sister, what did you want to share with me? Niambie. Nilipomwambia vile, yeye kwenda kuanza kuongea, she broke down. Alilia kwa uchungu mkubwa mpaka mimi nikaona watu wawili. Yule sister alikuwa anaandaa misa kwa semina na huyu ambaye tuko naye kwa chapel, kwangu niliona watu wawili tofauti. Uchungu mkubwa. Mimi nikasubiri aliye mpaka amalize ili tuweze kuongea. Alipo calm down, nikamwambia, hebu nieleze, huu uchungu wote unatoka wapi? Akaniambia yeye ni sister kweli na namuona ni sister. Akaniambia nilipoingia convent, kati ya wale ambao tulikuwa tulisoma.
Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyo nayo.